Nazidi kusonga mbele na simulizi hii ya Salome katika sehemu ya 23. Kabla tujaendelea na sehemu hii, ningependa kidogo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena tujikumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita, yani sehemu ya 22. Katika sehemu ya 22 tulikuwa tumemwona pale ambapo Salome alikuwa tayari ameshapata msaada kutoka katika ile boti ya Wachina, na baada ya safari ya muda mrefu kidogo walifanikiwa kumbadilisha Salome na kumweka katika boti ya Watanzania ambao walikuwa ni wavuvi. Sasa katika kuendelea na safari yao, ghafla bahari ilichafuka na hali ilikuwa mbaya sana kwa Salome pamoja na watu wote ambao walikuwa katika chombo kile. Sasa boti inabinuka na yule kiongozi ambaye alikuwa anataka kumsaidia binti Salome naye alikuwa katika hali mbaya sana baada ya injini kuweza kumpiga katika kichwa chake. Nini sasa kiliendelea baada ya Salome kumshuhudia kiongozi huyo akitaka kupoteza maisha mbele ya macho yake? Nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii? Basi ungana nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Bila kusahau mwandishi anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Usiache pia kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu, bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 23. Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Hofu na woga vilikuwa vimemtawala binti Salome. Hakuwahi kushuhudia binadamu anakata roho mbele ya macho yake. Tukio hilo lilikuwa ni tukio la kwanza kuweza kulitazama. Nisikilize wewe, jiokoe mwenyewe, acha kumtazama kiongozi, hawezi kupona huyo. Hakikisha kwamba unalikamata hilo boya kisha usitoke katika chombo hiki. Subiri niweze kuwatafuta wengine ambao wameweza kuzama ndani ya maji, hawawezi kuogelea. Alizungumza mvuvi mmoja baada ya kuweza kumuona Salome akimtazama kiongozi ambaye kichwa chake muda huo kilikuwa tayari kimeshapasuka. Damu nyingi zilikuwa zinamtoka na alikuwa anazama kabisa ndani ya maji huku akiwa anatapatapa. Alikuwa anajitahidi sana kuokoa nafsi yake. Kidogo Salome alikuwa anaonekana kwamba yuko na uwezo wa kuogelea. Kwa hiyo yule mvuvi aliamua kumwacha Salome pale na kwenda kutafuta wengine ambao kiukweli walikuwa tayari wameshazama. Basi mvuvi huyo kweli alifanikiwa kuzama kabisa ndani ya maji kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengine. Haraka sana alihakikisha kwamba amewatoa wote ndani ya kile chombo ambacho kilichokuwa kimejifunika. Wakati huo walikuwa wamevaa life jacket ambazo ziliwasaidia kutokuzama ndani ya maji. Aliwafunga kwa kamba maalum wote watatu, na yeye akiwa wanne pamoja na Salome akiwa watano. Wakati huo kiongozi wao ambaye tayari alikuwa ameshapoteza maisha, mwili wake ulichukuliwa na upepo mkali sana, ukawa unapelekwa mbali kabisa ya kile chombo ambacho kilichokuwa kimezama kwa muda huo. Walikuwa wakimtazama kwa macho yao, hawakuweza kumfuata kwa sababu tayari alikuwa ameshapoteza maisha na mwili wake ulikuwa mbali sana kiasi kwamba kumfuata ingekuwa ni hatari kubwa sana kwao. Nisikilizeni, inabidi tuweze kujikamatisha hapa hapa katika chombo hiki, popote ambapo kitatupeleka tusikiache. Tumwombe Mwenyezi Mungu, huenda akawa msaada kwetu, alizungumza kiongozi mpya sasa. Wakati huo walikuwa wametulia, na kiongozi huyo aliamua sasa kuwa karibu kabisa na binti Salome, kuhakikisha kwamba alikuwa anamwangalia Salome kwa wakati wote. Alikuwa anataka kuangalia kwamba Salome lazima awe salama, maana ndio kwanza alikuwa ni binti mdogo. Pia historia yake ilipelekea kila mmoja aweze kumwonea huruma. Salome alikuwa sasa ameingia kwenye kadhia nyingine.
Basi upepo uliendelea kuvuma bila ya huruma. Walijikuta wanasukumwa na upepo kutokea katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bado waliendelea kung'ang'ania katika chombo hicho kilichokuwa kimejifunika juu chini, chini juu. Walizidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze angalau kuwa msaada na aweze kuwatumia msaada mapema kabla ya usiku kuweza kuingia, maana kiukweli usiku ungeingia na bado wako baharini pale, ingekuwa ni hatari kubwa sana, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kwenye bahari kuna samaki wakubwa sana ambao wangeweza kuwadhuru kwa muda wa usiku. Kwa hiyo kama wangekosa msaada muda wa mchana, basi labda pona pona yao, kama Mungu angeamua kuwanusuru katika nyakati hizo za usiku na samaki wakubwa, ingekuwa heri kwao. Lakini pia sasa walichokuwa wanakihofia kitu kingine ni baridi ambayo inapatikana katika bahari hiyo wakati wa usiku. Salome kwa upande wake, yeye hakuwa hata na cha kuzungumza. Alijiona kwamba yeye ni mwenye mikosi kweli kweli. Mara ya pili alikuwa anazama ndani ya bahari. Haikuwa jambo dogo, ndugu mpenzi msikilizaji. Yaani sio kwa Salome tu, hata ingekuwa imetokea kwa upande wako. Kiukweli ilikuwa ni mikosi mikubwa sana kwa binti Salome. Sasa tukurudi kwa Afisa David pale nyumbani kwao, baada ya yule Mainda kuweza kuweka simu ya Penina katika maji. Mke wa Afisa David sasa alikuwa akizungumza na binti yake ambaye ni Penina. Subiri, nitakununulia simu nyingine mwanangu, umesikia? Achana na hiyo simu yako binti yangu. Na ambaye amefanya hivyo nahisi kama sio Mainda basi atakuwa ni Aziza, wala hakuna mwingine, alizungumza mke wa Afisa David baada ya Penina simu yake kuikuta ndani ya maji. Wakati huo Mainda alikuwa ameulizwa na alikuwa amekataa. Aziza naye alikuwa ameulizwa na yeye alikuwa amekataa. Basi Afisa David pamoja na mke wake waliambatana pamoja na Penina kwenda kununua gari kwa ajili ya Penina. Huku hapo hapo Penina alishapewa ahadi kwamba ya kununuliwa simu nyingine tena yenye thamani kubwa kuliko ile ambayo iliyokuwa imedumbukizwa ndani ya maji. Wakati sasa wakiwa ndani ya gari, lakini bado mke wa Afisa David aliendelea kuhisi maumivu ya tumbo, tena katika tumbo la uzazi. Alipanga kwamba akishamaliza harakati zote za kwenda kununua gari siku hiyo, basi alitakiwa kuelekea hospitali ili aweze kujua nini tatizo la tumbo lake. Mke wa Afisa David alikuwa ajui kabisa kwamba binti yake ambaye ni Salome alikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Yaani Salome alikuwa baharini kwa mara nyingine tena na alikuwa akipata tabu. Ajui hata kama atapata msaada au ndio hivyo tena angeweza kupoteza maisha yake. Kilibakia kuwa kitendawili kizito kwao, tena kitendawili ambacho hakikuwa na majibu. Hatimaye sasa Penina pamoja na mke wa Afisa David pamoja na Afisa David mwenyewe wanafanikiwa kufika pale katika showroom kwa ajili ya kuweza kununua gari. Penina anapewa fursa ya kuweza kuchagua gari ambayo alikuwa anaitaka. Binti Penina sasa baada ya kuangalia magari mengi, hatimaye anachagua gari moja ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 25. Umelipenda hilo eh? Afisa David aliamua kumuuliza Penina. Ndiyo dadi, nimependa hii, naomba uninunulie, alizungumza Penina, na alikuwa akizungumza kwa lugha ya madeko sana. Afisa David sasa aliandika cheki kwa ajili ya gari hiyo, kisha akatoa fedha nyingine kwa ajili ya simu na kumpatia Penina. Na imani sasa hapo tumemalizana katika hilo. Mimi nawahi kazini binti yangu, hivyo ni kuache na mama yako hapo upate vibali na kila kitu, kisha ukachukue simu nyingine nzuri. Mimi na imani tutaonana nyumbani jioni. Kwa sasa nawahi kazini, maana kuna kesi natakiwa niweze kuishughulikia, alizungumza Afisa David na kuagana na Penina kwa mahaba mazito sana kama baba na mtoto.
Afisa David sasa ilibidi kuondoka pale na gari yake, kisha akamwacha Penina akishughulikia gari yake yeye pamoja na mama yake ili waweze kutumia kama usafiri wa kuweza kurudi nyumbani. Sasa wakati huo akiwa bado ndani ya showroom, meseji ikawa imeingia kwenye simu ya mke wa Afisa David. Alifungua pochi yake kisha akatoa simu yake na kuanza kusoma meseji ile. Na imani kwa sasa uko na furaha ya kutosha baada ya kukuletea binti yako, lakini usisahau kwamba unatakiwa uweze kulipia gharama za malezi kipindi chote nilichokuwa namlea binti yako. Sio furahie tu kumwona binti ameshakuwa mkubwa hivyo, kuna gharama zake natakiwa uweze kuzirudisha shoga yangu. Hizo zipo mbali kabisa na yale makubaliano yetu ya kila mwezi kwa ajili ya kuweza kuficha siri yako. Ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa imetoka kwa binti Menina ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na mke wa Afisa David. Mama, mbona umekosa furaha ghafla? Nini tatizo? Aliuliza Penina baada ya kumuona mama yake akiwa katika hali ya tofauti sana. Yaani alikuwa amebadilika ghafla na kupoteza furaha yake. Hakujua kama alikuwa amepokea ujumbe kutokea kwa Menina. Menina huyo huyo ambaye alikuwa amemkutanisha na Penina ambaye alidai kwamba Penina ni binti yake na mke wa Afisa David. Lakini huyo huyo Menina alishawahi kuwa rafiki mkubwa sana wa mke wa Afisa David. Hivyo kuna siri moja kubwa sana ambayo alikuwa anaifahamu kuhusiana na mke wa Afisa David. Siri ambayo mke wa Afisa David hakutaka kabisa mume wake aweze kuijua kwa sababu alikuwa anahofia kwamba huenda angekuja kumuacha baada ya kuijua siri hiyo. Kwa hiyo Penina alikuwa anatumia njia hiyo kuweza kujichukulia fedha kutokea kwa mke wa Afisa David, maskini ya Mungu. Yani maisha yake alikuwa afanye kazi yoyote ile, lakini alikuwa anaenda vizuri tu kwa sababu ya kuifahamu siri ambayo aliyokuwa nayo mke wa Afisa David. Hapo kila mwisho wa mwezi alikuwa anapokea pesa kutokea kwa mke wa Afisa David, lakini bado sasa alikuwa hajalizika. Aliona kwamba haitoshi. Vile vile alikuwa anataka fedha nyingine kwa madai kwamba alikuwa ametumia pesa nyingi sana kuweza kumlea binti yake na mke wa Afisa David ambaye ni Penina. Wakati Penina hakuwa ni binti wa Afisa David, alikuwa ni binti wa mchongo tu ambao ulikuwa umetengenezwa kati ya Menina pamoja na Penina mwenyewe. Hali hiyo ilikuwa imemnyima sana kabisa furaha mke wa Afisa David. Muda huo huo ikabidi aweze kumuuliza Menina ni kiasi gani ambacho alichokuwa anakihitaji. Kwani kiasi gani cha fedha ambacho unakihitaji? Nipige hesabu ili niweze kukupatia pesa hiyo. Hata kama kukopa niweze kukopa, lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza sina kabisa pesa. Labda nijitahidi kuweza kutafuta kivyovyote vile ili niweze kukulipa hela yako. Niambie shilingi ngapi? Alizungumza mke wa Afisa David baada ya kuweza kumpigia simu Menina. Sawa, nitakutumia meseji maana nilihangaika sana kumlea hadi hapo alipofikia. Hivyo lazima uweze kunipatia changu shoga yangu, maana kama sivyo usingepata kabisa kumuona binti yako. Alafu mbona Penina simu yake haipatikani? Nimemmisi sana, nahitaji kuweza kuzungumza naye angalau kidogo. Alizungumza Menina, na alikuwa akiomba kuzungumza na Penina. Simu yake ina matatizo, lakini muda sio mrefu atakuwa amenunua simu nyingine. Nitamwambia kutafute. Alizungumza mke wa Afisa David, na wawili hao walimaliza mazungumzo yao kama hivyo. Lakini kiukweli kabisa mke wa Afisa David alikuwa amepoteza furaha yake, maana kama manyanyaso alikuwa ameyapata mengi sana kutokea kwa Menina, na alijikuta kabisa kwamba maisha yake yote hayakuwa na furaha. Siri gani hiyo nzito ambayo ilisababisha kwamba Menina aweze kula hela nyingi sana kutokea kwa mke wa Afisa David? Basi baki na mimi hapa niendelee kukujuza mambo mazito ambayo yanaendelea katika familia nyingi hapa duniani. Kaa nami hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi hatimaye Penina alikamilisha kila kitu. Anachukua gari yake pamoja na simu pia. Kwake aliona kama ni ndoto kwa sababu hakutegemea kama kuna siku atakuja kuishi maisha yale. Yaani Maisha yake yangeweza kubadilika kwa njia rahisi namna ile, lakini kwa sababu ya uongo ambao walikuwa nao Penina, hatimaye Penina naye anamiliki gari akiwa mtoto kutokea katika familia ya kitajiri kweli kweli, huku wakati huo anategemea kwamba siku ikitokea afisa David pamoja na mke wake wakapoteza maisha, basi yeye ndio atakuwa mmiliki wa mali zile. Kiukweli Penina tuseme kwamba alikuwa ameokota embe dodo chini ya mbuyu, huku Salome yeye akiendelea kupata kashikashi kule baharini. Mke wa afisa David sasa, baada ya kumaliza kila kitu, aliamua kupitia hospitali sasa kwa ajili ya kwenda kutizama shida ambayo ilikuwa inamtesa tumboni mwake, hata kujikuta tumbo likiwa linamsumbua mara kwa mara. Sasa wakati wanaingia pale hospitalini, hapo akiwa ameambatana na Penina, wanakutana na Michael akiwa ameshonwa kweli kweli. Alikuwa anatoka hapo hospitalini kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao kwa sababu alikuwa tayari amesharuhusiwa. Michael kitendo cha kumuona tu mke wa afisa David kiukweli alishtuka sana, lakini hata Penina naye alijikuta akiwa amepoteza ujasiri baada ya kuweza kumtazama Michael usoni. Mbona anafanana sana na yule mama aliyewahi kumtelekeza mtoto pale kanisani miaka mingi iliyopita? Michael alijiuliza, huku wakati wote yali walikuwa wamepishana na mke wa afisa David. Michael alikuwa ameshatoka nje ya hospitali hapo kidogo na alikuwa na ndugu zake, huku mke wa afisa David yeye akizama ndani akiwa na Penina. Wakati huo Penina mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana baada tu ya kuweza kukutana na Michael pale. Mungu wangu, sijui atanikumbuka. Mungu nisaidie, asinikumbuke maana sijui akinikumbuka itakuwaje. Alikuwa akiwaza Penina huku akiwa anatetemeka kisirisiri baada tu ya kuweza kukutana na Michael pale hospitalini. Lakini kwa upande wa Michael yeye alikuwa anajitahidi sana kuvuta kumbukumbu yake. Yule binti sura yake singeni, kama nishawahi kukutana naye sehemu. Hapana, lazima nisubirie kwanza watoke niweze kutizama vizuri, labda nitakumbuka kitu. Yawezekana yule mama mtu mzima ndiye yule ambaye niliwahi kumuona akimtelekeza mtoto pale kanisani miaka mingi iliyopita. Alizungumza Michael na alijikuta akikumbuka zamani sana siku ambapo alimuona mwanamke anamweka mtoto kanisani kisha kuondoka. Michael alikuwa ni kijana mdogo sana kwa kipindi hicho. Yaani alikuwa ni kijana mdogo na ndio alikuwa amemshuhudia mama huyo ambaye alikuja kumweka mtoto pale kanisani kisha akaondoka. Alichokifanya Michael wakati yuko hapo mdogo, aliamua kwenda kumuita mama mmoja mtu mzima ambaye alikuwa anatunza bustani za hapo kanisani. Mama huyo ndipo alipotoka pale bustanini alipokuwa, akaingia kanisani haraka sana kumuona huyo mtoto ambaye alikuwa ameachwa baada ya Michael kuweza kumpatia habari hizo. Kweli alimkuta mtoto akiwa analia sana. Mama wa mtoto alivyofuatiliwa hakuweza kuonekana, lakini japokuwa Michael alikuwa ni mdogo sana, taswira ya yule mama kidogo ilikuwa imebakia katika macho yake. Mtoto huyo ambaye ni Salome akachukuliwa na mama huyo wa makamu ambaye hakuwahi kubahatika kuolewa katika maisha yake yote wala hakuwahi kupata mtoto. Basi padri pamoja na mama huyo walifanikiwa kuweza kumlea binti huyo ambaye ni Salome katika kanisa hilo. Ndio maana Michael aliwahi kumwambia Salome kwamba anafahamu mama yake kwamba anaishi, lakini Salome hakuweza kuzingatia hilo kwa sababu ya tabia za Michael ambazo alikuwa nazo. Lakini pia Salome alihisi labda Michael alikuwa anazungumza vile ili kusudi iwe rahisi kwa yeye kuweza kumpata, lakini kumbe kweli Michael alikuwa anafahamu vyema kabisa kuhusiana na Salome. We Michael, mbona kama hutaki tuondoke? Vile vile unaonekana kama umewaza ghafla. Kuna kitu gani? Waliuliza ndugu zake na Michael baada ya kumwona Michael akiwa amesita kutoka hapo hospitalini. Subiri kidogo, kuna mtu nataka nimuone, muhimu sana niweze kumuona vizuri, hivyo subirini hapa hapa kwanza atoke, alizungumza Michael. Na hatimaye Michael aliamua kuketi hapo nje ya hospitalini kusubiria waweze kutoka ndani ili kusudi aweze kuwatizama vizuri. Muda huo Penina naye alikuwa akitamani kwamba Waweze kuchelewa kutoka, maana hakutaka kabisa kukutana na kijana Michael. Sasa kuna siri gani ambayo inaendelea kati ya Michael pamoja na Penina? Vipi kama Michael atabaini kwamba mke wa afisa David ndiye yule mama aliyewahi kumtelekeza mtoto pale kanisani? Itakuwaje upande wa Penina kama itafahamika kwamba yeye siye mtoto wa ukweli wa mke wa afisa David? Ukisikia kwamba utamu kolea ndipo unaanzia hapa. Nini hatima ya Salome? Nini hatima yake kule baharini? Basi kwa leo nipende kusema kwamba tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya 23 ya simulizi hii ya Salome. Tukutane tena katika sehemu ya 24. Nafurahi kuwa nawe katika sehemu hii. Mimi msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye nambari yangu ya simu unaweza kunipata 0716 61 62 79, na mwandishi anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Basi nikukumbushe tu mwanafamilia wa Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi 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 ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Bye bye na siku njema. Tukutane tena kwenye kipande cha 24.